Ama mnapangwa? Mmejipanga na hustler wana... Si mimi, si mnajua Lenku ni rafiki yangu. Sasa juzi amenipigia simu akaniambia ati watu wa Kimana nyinyi mko na hustler na timu ya Kenya Kwanza. Lenku ako peke yake huko, na mumwambie amebakisha miezi ngapi? Miezi ngapi? Mchague gavana wa chama cha UDA. Ha, Kimana mko hapo? Sawa. Haya, haya. Mimi nataka niwaambie. Simesikia huko kwetu Mlima Kenya? Simesikia Mlima Kenya? Yule mzee alidanganywa ati anaweza kukwea Mlima Kenya. Tukamwambia mimi hata sitatafuta maji, nitakojoa tu kwa barabara na utaanguka. Na nikakojoa kwa barabara, ameshindwa kupanda mlima. Tuendelee kukojolea mlima, tusikojolee? Akijaribu anateleza, anaanguka pa. Nyinyi mtamfungia hapa. La mwisho, mimi nataka niwaelezee. Si mnasikia tuliambiwa wale waliopora pesa ya KEMSA tutapewa report na wapelekwe kotini in 21 days. Sasa it is 21 months after ile siku tuliambiwa wezi wa KEMSA tutaambiwa ni akina nani. Mnataka kuwajua? Mnataka kuwajua? Mkitaka kuona wezi waliopora mali ya watu, ya wagonjwa mahututi huko KEMSA, wamejificha nyuma ya mzee wa kitendawili. Wezi wa KEMSA wamejificha nyuma ya nani? Wezi wa pesa ya kaunti kama huyu Lenku wa hapa pia amejificha nyuma ya mzee wa kitendawili. Na ndio tunawaambia yule mzee msimuone ubaya. The old man is a project and a puppet of the cartels in government. The corruption cartels in government are using the old man as their puppet. Na sio tu cartels ya corruption, even the criminal enterprise in the state, the criminal enterprise that has been kidnapping Kenyans, killing them through extrajudicial killings and dumping their bodies in River Yala are hiding behind the old man. Maovu yote ya Kenya, kutoka wale wanaua vijana wanaenda kuwatupa kwa River Yala na hapa mto Tana, hao wote na wale majangili wakora wa kupora mali ya Wakenya wote wamejificha nyuma ya huyu mzee. And that is why we are saying to our colleagues, even as you speak about the politics of insults, there is no other group in the history of Kenya that has insulted an opposing candidate like the way they have been insulting William Ruto, wakimuita mwizi. Lakini Mungu ni nani? Si Mungu ni Mungu? Si Mungu ni Mungu? Si mulisikia earthquake ma DVD Musalia? Musalia Mudavadi alituambia huko Bomas that they are the real thieves. Wao ndio wale wezi halisi. Na si mmeona wakijificha nyuma ya mzee? Sasa mtawafichua. Tutaweka kura yote kwa huyu jamaa, sisi tumekwama naye Mlima Kenya. Tutaweka yote hapo. Na hii timu iko na ma DVD na Manueta na Aden Duale na Katoo na Mama Peris na Mary na Kithure Kindiki. Na sisi tuko hapo kama jeshi la kuhakikisha tumefichua hiyo wakora yote. Asanteni, Mungu awabariki.
Niko na ndugu yetu Mheshimiwa Katoo Ole.